Haleluya.
Hallelujah.
Ndio usikae huyu mtu wa kujificha,
So don't be hiding in here.
na njia unayoendea haipendezi Mungu.
And the ways that you're partaking in is not pleasing God.
Miguu yako huendei kwa hatua zake Mungu.
Your steps, you don't go in the steps of God.
Utaona tunaomba Mungu hasikii,
You'll see we pray and God doesn't hear.
maana umeendea njia ambayo haipendezi Mungu.
Because you've gone to ways that doesn't please God.
Hatua zako hazikupendeza Mungu.
Your steps, they were not pleasing God.
Miguu yako ilikengeuka huku kanyaga Mungu anakotaka.
Your feet declined and didn't step where God wanted.
Sasa ili upone hapa ni haya yote uyatoe hesabu sasa.
For you to be healed here, you have to be accountable for all this.
Na pepo atakusimamia ni aibu.
And the devil will tell you it's a shame.
Mtu kama wewe, ofisa kama wewe, tena useme nilienda msitu ule na kichaka kile.
Someone like you, an officer like you, and you said you go to that bush and that bush.
Maana pepo akifanyisha mtu dhambi, anachomtia sasa ni aibu sasa.
Because when the devil shows you the sin, then he puts shame into you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mhubiri kweli hajui njia uliyoiendea, lakini Mungu anaijua.
The preacher doesn't know the ways you went into, but God knows it.
Anasema ungameni.
He says, confess.
Hapo hapo ndio shetani husimamia watu aibu.
So the devil comes in and gives you shame.
Aibu.
Shame.
Ndio baba missionary akafunuliwa.
So the father missionary had a revelation.
Hata kama una magonjwa sugu namna gani, yameshinda wataalamu,
No matter what callous diseases you've got, the experts can't do anything on it, and all physicians are unable.
yameshinda waganga, lakini ukatengeneza njia ulizoziendea zisizopendeza Mungu, na kwa kinywa chako useme kweli kama Biblia inavyosema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mtapona.
But if you amend the ways that you went into that don't please God, and by your mouth you say it, as the Bible says, confess your faults one to another and pray for one another, you'll be healed.
Usione aibu.
You shouldn't be ashamed.
Haleluya.
Hallelujah.
Useme kweli ya njia zako ulizoziendea.
You say the truth on the ways that you went into, and the preacher doesn't know, your mother doesn't know, the bishop doesn't know, but the Lord knows it.
Mhubiri hajui, mama hajui, bishop hajui, lakini Bwana anajua. Tufiche sisi, lakini huwezi ficha Mungu.
You cover from us, but not from God.
Mawazo yako Mungu anayajua.
God knows your thoughts.
Uliyokusudia kuyafanya Mungu anayajua.
Whatever you are determined to do, God knows it.
Tulipewa njia ya kusafishika,
We were given the way to be cleansed.
iliandikwa hapa hapa.
It was written right here.
Ukisoma Mithali 28:13
When you read Proverbs 23,
anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
he says, whoever covers his sin will not succeed. But one who confesses and forsakes will get the mercies.
Haleluya.
Hallelujah.
Aziungamaye njia zake ambazo aliziendea zilizopendeza Mungu.
One who confesses his way that he has gone into that doesn't please God.
Baba hakujua, mama hakujua, mke hakujua, lakini Mungu alizijua njia zako
Your parents, your wife did not know, but God knew your ways
zile za sirini, zile zile kabisa.
that were done in secret.
Hatua zako Mungu anazijua.
God knows your steps.
Mawazo yako yangu Mungu aliyajua.
God knows your thoughts and my thoughts.
Yawe ya kupendeza Mungu.
They should be pleasing God.
Na kama umeshindwa kuwaza mema, njoo utafundishwa hata ujue kwa nini nataka kuwaza mema na siwazi mema kwa nini.
If you have been defeated to think of good, come. You'll be taught and you'll know why you're not being able to think of good.
Niwazayo ni mabaya kwa nini?
I think of evil every time.
Utajua uliwazia mtu asiyefaa kuwaziwa mabaya ukamwazia.
You'll know that you thought of one who doesn't deserve to be thought of evil, maybe your father or mother or your aunt.
Ni baba au mama, ni shangazi au ni mama mdogo. Watu waliopewa haki wasitendewe mabaya,
People that do not deserve to be treated evil ways, they should not be thought in an evil manner.
wasiwaziwe maovu, waheshimiwe, ili kokote uendako upate ahadi ya kuheshimu watu.
They should be honored. So wherever you go to,
Inategemea kwenu.
you can get the promise of blessedness.
Kwa baba na mama ulikuwa kijana unayeheshimu wazazi wako.
Were you one who was honoring your father and mother?
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa kwa baba na mama hapa wafanya kazi zake shingo upande,
Right here with your father and mother, you do her works not willingly.
waosha masufuria shingo upande,
You wash all the bowls when you're not even in a good will, not willingly, not with all your heart, not by accepting.
si kwa hiari, si kwa moyo, si kwa kukubali. Ni vile nitateteshwa, ni vile nitagombezwa, lakini huna hiari, huna moyo.
Maybe you will be castigated or you'll be castigated, but you're not willingly.
Ela wasema nikienda kwa nyumba yangu huko ndio utafanya kazi zote, utaenda kupewa uvivu ule namba 1 kabisa, tena upewe kusahau.
And you see, when you go to your home, I will do all works. You are going to be very lazy and you are made to forget.
Haleluya. Hata mume anaondoka aseme naenda, lakini shati yangu hii na suruali yangu hii unifulie.
Hallelujah. And your husband leaves and tells you, I'm going, but wash for me my trousers and my shirt.
Kwa sababu baba alikuwa akiagiza hivyo, mama alikuwa akiagiza hivyo, ulisema unasikia kuchoka, unasikia kusinywa.
But when your parents are commanding you, you are getting tired. You feel you're bored with it.
Basi mume naye huko huko ukienda huko utakosa uwezo wa kuagizika na mume, maana ulianza tangu kwenu huko kuagizika na baba na mama.
So when you go to your husband's place, you'll miss the ability to be commanded by your husband. Because you began, you are not commandable with your parents.
Hata utaitikia he,
You just accept and say yes, but you'll be made to forget.
lakini utapewa kusahau. Akirudi mchana jioni, shati bado haijafuliwa.
When he comes back, you've not even washed.
Ni nini? Ah, pole nimesahau.
What's this? Oh, I forgot. Then you're slapped.
Pole ya wapi? Utalimwa makofi kila siku.
You're going to be slapped every day.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama hana Yesu
If he is not having Jesus,
basi ni heri kofi, lakini wengine ni ngumi yenyewe.
it's better slap the others who are feasted on.
Mke anapigwa ngumi. Mke hapigwi ngumi.
A wife is never feasted.
Aliitwa mnyonge, anasamehewa hata kama amekosa.
She was called a weak vessel. She's forgiven, even though she's wrong.
Basi ni wale wajuao la Mungu basi.
So it's those who know about God.
Lakini ukapata mtu ajui Mungu, anakulima, utang'oka meno shauri yako.
But if you have someone who doesn't know God, he'll feast you.
Anakulima. Ndio mna bahati ninyi.
That's why you're very lucky.
Oh, nimesahau, umesahau.
Oh, I've forgotten.
Utamwona yeye amenyamaza, maana ni ndugu, anataka kwenda mbinguni yeye.
You'll see he's quiet because he's a brother who wants to go to heaven.
Lakini tengeneza kusahau kwako huko.
But you should amend your forgetfulness.
Atafika siku atachoka huyu.
There is a day that he'll get tired.
Kila siku nimesahau, kesho nimesahau, na kesho kutwa nimesahau.
Every day I'm forgotten. Or I've forgotten. And I've also forgotten.
Tengeneza huyu anayekufanya usahau.
Amend what is making you forget.
Kutengeneza maagizo ya mume ni nini?
And amend the command.
Maana atachoka huyu, utamtoa Yesu huyu.
Because he's going to get tired. Jesus will come out of him.
Ehe. Arudi yule rimba wa Madzombo, Madzombo wa Rimba, Mchonyi wa Alumini Fifi.
And he'll come back to be Rimba, Madzombo, the Chonyi man, that we are the men.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio baba missionary alifunuliwa siri kubwa sana.
So the founder father had a very great revelation.